Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Haivuti? Mbona kubwa lakini? Hiyo hiyo. Tayari. Naam, hao ni Azam FC hapa mara baada ya kutamatika mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2024 2025, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa ambao walikuwa wanakabiliana dhidi ya JKT Tanzania hapa katika dimba la General Isamuhyo huko Mbweni. Namna gani ambavyo tumeweza kuangaza mchezo wao wa kwanza, vile ambavyo wameianza safari yao ya Ligi Kuu msimu mpya 24 25 kwa kutoa suluhu, yani hakuna magoli yaliyopatikana. Azam leo wanatoka na alama moja mkononi, lakini JKT Tanzania nao wanatoka na alama moja mkononi. Pengine labda sio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatazamwa ama kinategemewa kutoka kwao Azam FC kulingana na ubora ama kile ambacho wamekionyesha katika soko lao la usajili, namna ambavyo wamejipanga, namna ambavyo watu wengi sana walikuwa wanawaangazia katika kujiweka sawa, pengine wangeleta ushindani mkubwa, na katika mchezo wao wa kwanza watu wengi walitegemea makubwa zaidi yangetokea siku hii ya leo. Tunamwona akiwa na mwalimu wao hapo akiwemo kocha Bruno Feli, lakini kocha Dabo nao wakimaliza mazungumzo hapo na wachezaji ambao wamepata bahati ya kucheza leo na wale ambao wote wamepata bahati ya kuja katika mchezo huu wa leo, lakini kupoteza kwao pengine ndio imesababisha kikao hiki kikubwa cha ghafla hapa hapa uwanjani, ama ni kipi? Wametoka kupoteza mchezo wao wa kimataifa dhidi ya APR ambapo walitolewa kwa mabao mawili kule katika dimba la ugenini Rwanda. Namna gani ambavyo watu walikuwa wanamwangaza sana Faisal Salum Abdallah siku ya leo, pengine ni vitu ambavyo tumetazama hapo, au ni Azam FC wakitoka hapa katika dimba la Isamuhyo, General Isamuhyo, mara baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Alama moja mkononi ndio wanaondoka nayo hapa mara baada ya kuivuna kutoka kwao, lakini pengine labda ni ubora wa JKT, maana pia nao tumewaona namna gani ambavyo wamefanya vizuri zaidi katika dirisha la usajili, na inaashiria kwamba pao pia wanajipanga na kuna kitu ambacho wanakitazama katika kuongeza ushindani. Tutamwona Branco, huyo ni mshambuliaji Colombia ambaye alikuwa na sifa nyingi zaidi kutoka kwa maafisa habari wao, lakini tunamuona Yannick Bangala yeye akiwa ametumikia dakika 45 zote za mwanzo, lakini majeraha tunaweza kuona hapa ndio kitu.